Viongozi wa muungano wa Azimio na wale wa Kenya Kwanza wameendelea kutofautiana kuhusiana na mswada wa fedha wa mwaka 2023. Mbunge wa eneo bunge la Kaiti Joshua Kimilu anapinga vikali mswada huo akisema kwamba utawazidishia Wakenya mzigo wa maisha na kusisitiza watauangusha bungeni, huku mwenzake wa Kibwezi Magharibi Mwengi Mutuse akiwataka wabunge wote kuunga mkono mswada huo.
Nataka kuambia Wakenya wakuwe watulivu, lakini sisi tutahakikisha kwamba tunawapigania. Mambo ya financial bill tumesema hatutapitisha kwa sababu tumeona hii ni kama nia ya kumaliza mwananchi, kwa sababu maisha imekuwa juu sana. Hiyo levy ya mafuta ikienda 16% inamaanisha ya kwamba school fees ile tulikuwa nalipa, kama mzazi alikuwa analipa 20,000 atakuwa akilipa 45,000. Kama alikuwa analipa 10,000 hiyo ni 20,000. Kama mahali ulikuwa unalipa fare 200 inamaanisha utakuwa ukilipa 400. Kwa hivyo nataka kuambia wananchi msidanganywe na msidanganywe na hii bill mwambiwe ni nzuri, ni mbaya sana. Nimeona mwingine akisema ati oh, kutafutia watu kazi. Hakuna kazi iko hapo. Hii ni ujanja wa serikali, wanataka kutuharibia kwa kuumiza wananchi. Kwa hivyo tunasema hiyo bill ni no, na msimamo wangu mimi naona tukiambiwa mwenye atasema no ati hatapewa maendeleo. Kama tutakufa kukosa kupata maendeleo, wacha tukufe, lakini nitasimama na wananchi na mimi nitahakikisha vote yangu ni no.
Tunataka kutumia housing ndio tuweze kupata kazi za vijana wetu. Kila mwaka tuna vijana karibu milioni 3 ambao wanaingia katika job market na hawana kazi. Tumeuliza kwamba manyumba isijengwe Nairobi peke yake. Kila constituency tukiwa na constituency 290 manyumba ijengwe, ndio wale ambao wanafanya plumbing, wale ambao ni mafundi wa simiti, wale ambao ni maseremala, hata wale ambao wanafanya welding. Kama manyumba zinajengwa Kibwezi, wale wana weld milango wafanyie watu wa Emali wa weld hiyo milango, ndio pesa iweze kuingia mashinani na watu wetu waweze kupata kazi.